Majina naitwa Sufian Juma, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtetezi wa masuala ya demokrasia na haki za binadamu nchini Tanzania. Leo nimeomba nizungumze kuhusiana na mahojiano ambayo yamefanywa na kipindi cha BBC kinachojulikana kama Hard Talk na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Ni kweli kabisa kwa upande wangu mimi ilikuwa ni jambo jema sana kwangu kusikia hata nchi kwa ujumla wake kusikia kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinafanyika kule Uingereza, ambapo tulikuwa na shauku, dunia ilikuwa na shauku ya kusikiliza kipi hasa ambacho kilijiri kuhusiana na kushambuliwa kwake. Lakini nizungumzie mahojiano yale, kwa kweli kwa upande wangu mimi nilifurahishwa, lakini pia nilihuzunishwa kuhusiana na zile fact ambazo alizungumza pale. Lakini kwa upande mwingine pia kama Mtanzania nilifurahishwa sana na jinsi Lissu alivyotumia uhuru wake wa kujieleza kuhusiana na kile ambacho kiliwasibu, naamini kilimsibu yeye, lakini pia akazungumzia na hali ilivyo ya mambo ya kisiasa, mambo ya kidemokrasia, mambo ya haki za binadamu, hasa katika utawala huu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo interview ilikuwa ni nzuri sana kwangu kama nilivyoiona, na ndio maana kwa upande wangu mimi nikasema kwamba kwa zile shutuma ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu kwa Rais John Pombe Magufuli, kwa nini sasa yeye rais asipate nafasi pia akaenda kuzungumza kule, akaenda aidha kujitetea ama kutoa clarification ya yale ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Na bahati nzuri kwa kupitia mtandao wa Twitter, kutumia akaunti yangu ya Sufian Juma niliwasiliana na BBC kupitia kipindi kile cha BBC Hard Talk pamoja na mtangazaji ambaye alimhoji Tundu Lissu Steven Sanka, kwamba wamuombe rais wetu aende kule akahojiwe, ama hata kama kuna uwezekano wakaja wao huku vyovyote vile kutokana na taratibu zao, akajieleze kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Bahati nzuri wakawa wamekubali ombi langu, na jana ikaleta mjadala mkubwa sana kwenye mtandao wa Twitter na mitandaoni kwingine, baada ya wao kukubali ombi langu kwamba wako tayari kulifanyia ombi langu kazi, kwa maana ya kuomba ofisi ya rais kwamba rais ahojiwe na yeye na kwa tuone kwa upande wake anazungumzia nini. Kwa hiyo ilileta mjadala mkubwa sana. Kuna watu ambao walikubali kuhusiana na hilo swala na wengine wakaponda hivi na vile, maneno yakawa ni mengi sana mtandaoni. Lakini all in all, binafsi kama Mtanzania nilitumia nafasi yangu pia kujieleza kutokana na katiba yetu inavyozungumza. Ukiangalia kwa mfano ibara ya 18 inazungumza, inanipa mimi uhuru pia kujieleza. Kwa hiyo nilijieleza pia, nikaona kuna umuhimu huo, kwa sababu yaliyozungumzwa kule kwa kweli ni mazito sana, ni shutuma nzito sana ambazo dunia nzima imesikiliza pale. Kama watu karibia almost zaidi ya milioni 300 wameona kile kipindi. Maana ni kwamba dunia nzima imeshasikia kwamba Tanzania tuna uhuru, hatuna uhuru wa kujieleza. Tanzania vyombo vya habari vimebanwa. Tanzania shughuli za kisiasa hususan kwa upande wa vyombo vya upinzani vimeminywa, vitu kama hivyo. Sasa dunia ikisikia hivyo, maana yake ni kwamba ni kweli kabisa kama nchi inachafuka. Kwa tunahitaji pia upande wa pili wakajieleze kwamba labda hayo ni mazuri ama ni mabaya ama inakuwaje kwa jumla wake. Wito wangu pia kwa serikali, kwa sababu ili swala nimeliomba mimi kama Mtanzania, kama haki yangu, wajibu wangu kwa BBC na wamekubali. Kwa hiyo nisingetegemea, na hata Tanzania wengi kama nilivyoona kwenye Twitter jinsi wanavyorespond, wanatamani sana ya interview itokee. Kwa hiyo namwomba Mheshimiwa Rais akubali huu wito. Sio lazima waende kule kwa sababu kila mtu ana taratibu zake, obvious hajaenda toka alivyoingia madarakani nje kule. Kwa na hawa na imani wanaweza wakaja huku. Kwa hiyo waruhusu huu wito na afanyiwe specifically rais. Ndio tumeomba kwamba angalau rais mwenyewe azungumze. Na nafikiri itakuwa ni platform nzuri sana ya yeye kuonyesha kwamba haya mambo ambayo yamesemwa haya ni kweli serikali yake inahusika ama haihusiki. Atazungumza vizuri sana pale. Kwa hiyo hii ni sehemu nzuri na aende akaonyeshe ushirikiano, watoe ushirikiano, asione kitu kibaya. Ni vizuri sana na Watanzania tunatamani kusikia kutoka kwake.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa.
Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.